Upon the area member of parliament to lobby for them to get another transformer.
Tunashinda na shida yetu ni security. Hiyo wizi inaendelea usiku na mchana. Watoto wetu pengine tunaangalia hata wake wetu wataimbwa, hata sisi wanaume tunalala nje tukiangalia zile mbuzi zetu na ng'ombe, hata wanawake wanapiga kelele.
Hii area ndio ina stima. Ukienda pale pande ya chini kuko na stima, ukienda pande ya juu kuko na stima, ukienda pande ingine kuko na stima. Lakini sasa tunauliza kwa nini hao watu wa Kenya Power walikuja kukata stima na watu walikuwa wanalipa?
Walikuja wakatukatia stima na kusema ati tumeweka long distance. Wakati walikata hiyo stima tumekaa miaka 3 sasa. Wenye tulichagua wakuwa wanaenda kwa maofisi, wanaenda wanadanganywa.
Baada ya kuandika proposal na kila kitu, tukaambiwa we can only get funding from the CDF office. So LEREC promised to give us 6.7 na hiyo ingine iwe topped up by CDF office. Saa hii tunaongea pesa ya LEREC iko, lakini ya CDF ndio hakuna, na MP amekuwa undermanned, hata hafiki huku. Tunadanganywa hapo na wasichana wako kwa hiyo ofisi, tunapewa simu za personal assistant, ukimpigia siku mbili anakublock.
Government spokesperson Isaac Mwaura has defended the establishment of the National Infrastructure Fund, saying it will help mobilize resources for high-impact national infrastructure projects. He said this will be done without increasing Kenya's debt burden or taxes.
This is going to be established as a limited liability company, and the funds will serve as a central engine for aligning public resources with national development priorities while unlocking large-scale